Shalom, shalom watu wa Mungu, popote pale ulipo, kaka yangu, dada yangu, nahitaji tuingie kwenye maombi. Mama yangu, baba yangu, tunataka tuingie kwenye sala ya mchana, sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara tatu kwa imani na kwa jina la Yesu. Sala hii ni sala ambayo ndo sala pekee ambayo wanadamu wamefundishwa na Bwana Yesu. Ni sala pekee ambayo inaleta ufalme wa Mungu duniani. Ni sala pekee itakayoweza kukuconnect na nguvu isiyo ya kawaida ya Mungu kwa jina la Yesu. Lakini sala hii itakufanya upate matokeo pale ambapo usingepata matokeo. Sala hii itakufanya uinuke pale ambapo usingeinuka. Sala hii itakufanya uanze kupiga hatua kubwa pale ambapo usingepiga hatua kubwa. Na sala hii itakujulisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa nahitaji dakika hii kwa imani ya jina la Yesu tupige magoti na tunaambie Mungu kwamba tunahitaji kutengeneza mawasiliano naye. Haya, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaposikiliza, baada ya sala hii, basi nahitaji uombe kupitia sala hii, na maombi yatajikita kwenye hivi vipengele. Tunaanza na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ina maana ni kipengele cha kwanza cha kuitia ufalme wake uje hapa duniani kama huko mbinguni. Na ufalme wa Mungu unaposhuka kwenye maisha yako, jua ufalme wa giza lazima uharibiwe. Baada ya hapo, kipengele cha pili, omba riziki ya kila siku, kile ambacho unahitaji Mungu akutendee, mwambie naye atakutendea kwa imani na kwa jina la Yesu. Baada ya kukupa riziki zako za kila siku, mwambie Mungu akusamee maovu yako, na wewe hakikisha unawasamee wote waliokukosea. Ndio maana kusoma Mathayo 6 mstari ule wa 14 mpaka 15 na 16, anakwambia ukiwasamehe wao makosa yao, na wewe Baba atakusamehe. Usipofanya hivyo, na wewe hautosamehewa. Baada ya hapo, kipengele namba 4, hakikisha unamwambia Mungu anafanyaje? Anakuepusha na yule mwovu na anakuepusha na majaribu. Wengi kupitia majaribu tumeshindwa, tumemwasi Mungu. Wengi walijaribiwa wakajikuta wanaingia kwenye dhambi. Wengi mwovu alipokuja kwenye maisha yao walishindwa kuhimili, kwa hiyo mateso yale yakawafanya wajitenge na Mungu. Kwa hiyo tunapomwomba asitutie majaribuni na atuopoe na yule mwovu, yani mchawi, mganga, mshirikina, shetani, giza, ina maana utaweza kustawi na kufanikiwa kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Baada ya hapo, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa sababu lazima umsifu na umtukuze kwamba yote hayo anayaweza. Kama aliweza kuangusha ngome ya Yeriko, kama aliweza kufungua wafungwa, kama aliweza kumtoa Paulo na Sila gerezani, kama aliweza kumepusha Daniel asing'atwe na simba kwenye shimo, kama Abednego, Meshaki walitolewa kwenye tanuru la moto, ni jambo gani ambalo linaweza kumshinda? Kama Farao na jeshi lake wote waliangamia kwenye bahari ya Shamu, na wakati wana wa Israeli walipita baada ya Musa kunyosha fimbo yake, kwa nini ashindwe? Kwa hii ni kumtukuza na kumshukuru na kumwambia yeye anayaweza yote. Unapomaliza hivyo, Mungu anafurahi, Mungu anacheka, na Mungu anakuridhia. Wengi duniani hatupati matokeo kwa sababu hatujui sala hii. Wengi hapa duniani hatujui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu na namna ya kuomba, kwa sababu hatufuatilii Yesu alifundisha vipi wanafunzi wake. Kumbuka, tunapomwendea Yesu tukawa tumempokea na kukubali kuokoka, lazima tujue tumeshakuwa wanafunzi wake. Kwa tunapoenda kinyume na yale aliyoyafundisha, ina maana tutakosa matokeo na wakati ingebidi tuyapate kirahisi. Leo nahitaji uchukue hatua, na haya niliyokufundisha yataweza kukuinua, kukufanya nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi duniani. Sikubali kuteseka, kuumia, kukata tamaa, na wakati Yesu yupo na ni mtenda miujiza kwenye maisha yako. Kumbuka, Bwana Yesu amenituma ili nikufundishe, nikuelekeze, nikufungue na nikujulishe njia ya mafanikio hapa duniani, lakini na siri za ufalme wa mbinguni na kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu na mwisho kuja kuingia mbinguni kirahisi sana. Kumbuka, ni madhabahu ambayo yatakupa siri nyingi za mbinguni, na hapo ndipo utajua Mungu amenituma kama mtumwa wake. Sasa nataka pia ukumbuke kitu hichi, usiache kujumuika na kwenye ibada na sisi, tupo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Lakini pia usiache kututafuta kama unahitaji kuuliza chochote, kuombewa, lakini pia unahitaji kupata matokeo makubwa. Namba zetu ziko pale. Unahitaji ndoa, unahitaji mahusiano, unahitaji upate mafanikio, au unahitaji uondokewe na giza, yani giza kama majini mahaba yanakusumbua au chochote kile cha giza kiondoke. Yote hayo kwa Yesu yanawezekana, na kwake utang'ara tu. Usiache kututafuta na Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka pia tuna vitabu nina ushauri. Mamilioni ya watu wengi leo wamepata matokeo, ndoto zao zimepata majawabu na wanatembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida, kwani ni rahisi kufundishwa na kuanza kutafsiri ndoto zao wenyewe au wengine. Wanaposoma vitabu vyetu wamepata matokeo na wengi wamekuwa watumishi wakubwa pia. Na wewe usiache kuchukua hatua, kwani kwa Yesu yote yanawezekana. Nami nakubariki kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, chochote kile kinachotesa maisha yako na kiamuru na kukihukumu dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna ugonjwa, kama kuna upofu, kama kuna uziwi, kama kuna roho chafu, kama kuna madeni, kama kuna umaskini au chochote kinachotesa maisha yako, na kiamuru dakika hii kikuachie. Na baada ya muda kuanzia sasa hivi utatoa ushuhuda. Ulikuwa huna ndoa, umepokea ndoa kirahisi. Ulikuwa huna kazi, umepata kazi kirahisi kwa jina la Yesu. Ulikuwa umekata tamaa, umepata tumaini dakika hii. Roho wa Mungu namwachilia ndani yako sekunde hii, na kuanzia dakika hii umeshafunguliwa kwa jina la Yesu. Kiwete anza kutembea, kiziwi anza kusikia, kipofu anza kuona. Mtu yeyote mwenye shida yoyote, uvimbe au tatizo lolote limeshaondoka. Kazi utapata kirahisi, vyeo utapata kirahisi, na maisha yako kuanzia sekunde hii na saini mbinguni na duniani, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwamba wewe umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa na hautoteseka tena. Utampenda Mungu kuliko kawaida, utatembea katika misingi ya utakatifu wake, na neema na baraka na mafanikio yataanza kukuandama na yameshaanza kukuandama, na sasa umeshapokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo sasa hivi kuwa na uhakika, haya niliyoyatamka kwako yameshapatikana, ndo yanakuwa ya kwako sasa hivi. Usiogope, wewe amini tu, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.